Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi kwenye Msasa wa Siasa ambapo tunajadili kizungumkuti cha uteuzi wa mgombea mwenza. Na awali tulikuwa naye mtafiti mkuu kutoka shirika la TIFA Tom Wolf, na hivi sasa tunaungana naye hapa studioni seneta wa kuteuliwa kutoka chama cha Wiper, Bi Sylvia Kasanga. Asante sana kwa kuungana nasi. Atakuwa anachangia mjadala wetu hii leo ambapo tunaangalia je, ni matarajio yepi ambayo Wakenya wako nayo kuhusiana na yule ambaye atateuliwa kuwa mgombea mwenza kutoka kwa hawa wagombea wa urais ambao tayari wameshatangaza kwamba watakuwa wanawania wadhifa huo ifikapo Agosti tarehe 9. Lakini kabla ya kuendelea na mjadala, nataka tu kukukumbusha baadhi ya masuala ambayo yametajwa katika katiba kuhusiana na wadhifa huu wa naibu wa rais na majukumu ya naibu wa rais kulingana na kifungu cha 147 ni kwamba naibu rais ni msaidizi mkuu wa rais na atamsaidia rais kutekeleza majukumu yake, pamoja na kwamba atatekeleza majukumu kulingana na katiba na majukumu mengine atakayopewa na rais. Suala lingine ambalo linajitokeza kuhusiana na majukumu ya rais kulingana na katiba ni kwamba kulingana na kifungu 134 atatekeleza majukumu ya rais kama kaimu iwapo rais atakuwa hana uwezo wa kufanya hivyo au wakati ambapo rais ataamua naibu awe kaimu rais. Na nadhani ni jambo ambalo tumeliona katika miaka ya nyuma wakati ambapo Rais Uhuru Kenyatta alikuwa anaelekea huko The Hague, alimkabidhi wadhifa wa kaimu rais naibu wake William Ruto ili aweze kwenda kuangazia kesi yake kama raia. Jambo lingine ambalo linajitokeza ni kwamba naibu rais hatakuwa na wadhifa mwingine serikalini, kwamba majukumu yake ni kuhakikisha kwamba yeye ni naibu au msaidizi mkuu wa rais. Na katiba pia inatoa maelezo kuhusiana na uchaguzi na kuapishwa kwa naibu rais katika kifungu 148 ambapo kila mgombea urais atamteua mtu aliye na uwezo wa kuwa rais kusimama kuwa naibu rais, yani kuwa mgombea mwenza wake. Na kulingana na ibara ya kwanza hakutakuwa na uteuzi tofauti wa naibu rais, na kifungu 137 sehemu ya kwanza d sema haitamhusisha naibu wa rais. Kwa hivyo uchaguzi na kuapishwa kwa naibu wa rais kunaendana na yule ambaye atamteua yule mgombea wa urais. Na tukisalia na hilo, kifungu cha 148 pia inasema kwamba tume ya uchaguzi itamtangaza mwaniaji aliyeteuliwa na mwaniaji atakayekuwa rais kuwa naibu rais, na naibu rais mteuliwa ataapishwa mbele ya jaji mkuu ama naibu jaji mkuu iwapo jaji mkuu hayupo, na hafla hii itafanyika mbele ya umma. Tukiendelea tu na maswala kuhusiana na naibu rais katika katiba, kifungu 148 kinasema kwamba muhula wa naibu rais utakuwa kuanzia siku ya kuapishwa na utatamatika wakati rais mwingine atakapochaguliwa kulingana na kifungu 136 sehemu ya pili a na kuapishwa. Kisha naibu rais akiwa rais, iwapo kuna jambo labda litamtokea rais na hataweza kuendeleza majukumu yake, basi naibu rais atachukua wadhifa huo wa urais. Na iwapo naibu rais atajiuzulu, atafariki au ataondolewa kwenye wadhifa huo, ndio muhula wa naibu rais utakapotamatika. Pia katiba inatueleza kuhusiana na kujiuzulu kwa naibu rais, na naibu rais anaweza kujiuzulu kupitia notisi iliyoandikwa na kukabidhiwa rais, na ataondoka afisini kulingana na siku iliyoratibiwa kwenye notisi hiyo au adhuhuri siku itakayofuata baada ya rais kupokea notisi, iwapo siku ya kujiuzulu haijaratibiwa kwenye notisi hiyo. Na la mwisho ni kwamba katika kifungu 148 cha katiba ya Kenya mwaka 2010, mtu haruhusiwi kushikilia nafasi ya naibu rais kwa zaidi ya mihula miwili.
Naam, ni masuala kadha wa kadha ambayo yanatajwa katika katiba ya Kenya mwaka 2010 kuhusiana na wadhifa wa naibu wa rais, kuchaguliwa kwake, kuapishwa na pia kujiuzulu, hususan pia ikiwa inajumuisha majukumu ya naibu wa rais. Na kama nilivyokuarifu hapa studioni tuko naye seneta wa kuteuliwa Sylvia Kasanga ambaye aliteuliwa na chama cha Wiper. Asante sana kwa kuungana nasi. Kuna hili swali ambalo Tom Wolf alizungumzia kuhusiana na kwamba wagombea urais wakati huu wanachukua muda kabla ya kutangaza yule ambaye atakuwa mgombea mwenza wake. Labda kwa nini?
Kwanza asante sana kwa kunialika. Sijawahi kuwa kwa hiki kipindi, ni mara yangu ya kwanza. Sijaongea Kiswahili kwa Citizen TV, ni mara yangu ya kwanza.
Karibu sana.
Nashukuru sana. Na niwakumbushe wasikilizaji na wale wanaangalia, jina yangu ni Sylvia Mweni Kasanga na nimeteuliwa na chama cha Wiper na tunakuja kumalizia kazi yetu. Na tumeshukuru sana kuwa na fursa ya kuserve Kenyans, kufanya kazi kwa Wakenya.
Naam.
Hii swala ya naibu wa rais ama naibu wa magavana imekuwa ni kitu kikubwa sasa. Na ni kwa sababu tumeona ile mzozano ile ilikuwa kwa Jubilee, ile ya president na naibu wake. Na hiyo mzozo imefanya watu wakue sasa, wako very careful kwenda mbele. Wanasema sasa lazima uchague mtu ambao unajua atakuwa very faithful na atakuwa loyal, atakuwa mwaminifu kabisa kabisa. Na umesikia kwa katiba, katiba inasema wazi kuwa naibu wa rais lazima akuwe ni mtu ambaye anaweza kuwa kama rais. Kwa sababu kuna ile kipengele president kama labda ako mahututi hawezi fanya kazi, basi kama ni mgonjwa ama tuseme labda afe.
Kama ni mgonjwa
Sasa ni vile kama tuliona Tanzania, utaona naibu wake ndio ataingia na amalize ule muhula. So anafaa kuwe ni mtu ye mwenyewe ni kama rais, lakini at the same time ni kama akuwe very loyal. Na hiyo loyalty ndio hatukuona kwa ile hii government ya Jubilee. Na katika muhula wa pili walikuwa sawa, wanavaa tai na shati zinafanana, lakini muhula wa pili hata sasa hatujajua ni nini ilienda mrama, na tunangoja hata hii Sagana 3 ikuje ndio labda tutapata kusikia kutoka kwa rais mwenyewe ni nini kilitendeka kikafanya urafiki wao ukasambaratika vile ulisambaratika.
katika muhula wa pili. Muhula wa kwanza tuliona mambo yalikuwa sawa.
Lakini ile muhimu ni hiyo kitu ya kuwa unachagua mtu ako faithful. So unaona magavana na pia marais wale aspirants hawataki kusema mapema kwa sababu pia inaweza kutumiwa kwa siasa mbaya. Unaweza chagua naibu wako akuwe sasa ndio kitu ambayo kitatumiwa kukuchapa pale kwa campaign na vitu kama hizo. Lakini pia ni watu kusize na pia kuona
Kupima
kupimana na kuona pia naibu huyu anaweza lete nini, ni siasa. Kwa hivyo watu ni kujipanga na manumbers na pia pesa, hela. Nimesikia ukisema kuwa kuna mtu anasema lazima naibu akuje pia na pesa. So wanapimana saizi. So tungoje tu kidogo tukifika hapa mwezi wa 4 hizi primary zikija kuisha ndio utaona watu sasa
Wakitangaza rasmi.
wakitangaza rasmi. Na pia magavana pia utaona wakichukua pia hiyo strategy. Kwanza unashikilia karibu na wewe sana, siri kubwa, alafu baadaye ndio watakuja waseme.
Kama siri kuu. Naam, Okelo Mwalimu hapa anasema yeyote atakayeteuliwa kuwa mgombea mwenza kwa kiti cha urais lazima awe mtiifu, mnyenyekevu na mtulivu. Lazima aelewe kuwa nchi inaongozwa na kiongozi mmoja kwa wakati mmoja. Hata hivyo, katiba inafaa ibadilishwe ili kumpa naibu rais wadhifa fulani ama majukumu mengine tofauti. Bila shaka tumepata ujumbe wako. Tunapumzika kidogo, tutakaporejea tutakuwa tunakuletea taarifa zinazojiri huku tukiendelea na mjadala wetu kwenye msasa wa siasa. Lakini kama nilivyokuarifu awali, wanasiasa ni wale wale, urafiki na uadui sio wa kudumu.